Halo.
Habari yako?
Habari yangu nzuri bwana mtangazaji bwana.
Mimi wananiita Abi Masoli. Tupo katika maoni ya mashabiki. Leo hii tumeamua kabisa kabisa tukulete wewe hewani na wananchi wakusikie ama Watanzania wakusikie. Una maoni gani kuhusiana na kocha Nabi kuondoka katika klabu ya Yanga ambapo ndi yeye kama yeye aliweza kuleta mafanikio na makombe mengi yakabebwa, na wewe ni mshabiki kindakindaki wa Yanga, unatoa ushauri gani?
Hujakosea kabisa, mimi kweli kindaki kindaki. Bwana, mimi ushauri wangu bwana mtangazaji sasa. Kuhusiana Nabi bwana, kocha wetu tulikuwa tunampenda, ila mimi kwa maoni yangu aondoke tu. Kwa sababu gani? Sio kwamba akiondoka Nabi makocha ndio ameisha. Makocha wapo wengi, hata huku kwetu Usukumani makocha ni mengi mno. Ukifuatilia maligi ya mbuzi makocha mazuri tu. Maana Nabi tukiendelea kumng'ang'ania ndugu yangu anaweza akaja kutoka kwa aibu.
Sasa wewe unasema maligi ya mbuzi, akati sisi tunasema ligi kubwa kabisa, mpaka unasema kocha Nabi aondoke, alafu uchukue makocha ambao wanachezesha ligi ya mbuzi.
Unaona?
Wewe unaona uko sawa?
Sasa kwani kocha mpaka atoke mbinguni ndugu yangu? Kocha ni yeyote anayejua kufundisha tu. Kwani mpaka atoke wapi? Hata atoke Uarabuni ndugu yangu, hata Masukuma tupo. Tena kwa shamba huku.
Sasa mimi nakuuliza tena, wewe Msukuma, nakuuliza tena eh?
Hey, na niulize tu, niulize.
Ehe, nakuuliza na kuna tetesi zinaonekana kabisa kabisa katika klabu ya Yanga kwamba Mayele anaweza akaondoka na akatimuka kusipo kujulikana. Wewe kama wewe naye Msukuma, unatoa ushauri gani katika timu hii ya Yanga?
Na kwa hilo mimi kwa kweli simpingi Mayele, kama amepata dau la kwenda aende. Na washambuliaji hapo, na Yanga haijaanza enzi za Mayele. Yanga ipo toka mwaka 1935. Unaona, sisi tunaijua hadi historia yote. Yalikuwa mashambuliaji mazuri tu yaliondoka, lakini Yanga haijawahi kushuka daraja na wala haijawahi kupwaya. Kwa hiyo Mayele aende tu anakoenda.
Sasa unadhani pengo la Mayele nani anaweza akaliziba pale Yanga?
Unaona? Kuna ling'amba limoja hii ni kitu la lile jamani, naliona kabisa mafanikio ya kiupinga sio shirikisho tena. Lile ling'amba linaitwa lichibavilo, lile la Marumo
Linaitwa
lichibavilo,
linatoka Marumo.
lile la Marumo ambalo bililingana kwa na Mayele akajinasua kaliacha lile na lenyewe linafaa kinoma noma, lile la kiupinga sio la shirikisho, unavyoona Mayele aende.
Hivi unavyofikiria mashabiki wa Yanga wanaweza kukuelewa haya maoni yako wewe?
Hata ile watu sasa utang'ang'ania mtu, kwani mpira nafikiri ni maisha ya serikalini kwamba usitafu kwamba utavie timu moja bana, aende kwanza, tukimng'ang'ania takani lale.
Sasa nataka nikuulize swali moja ambalo Watanzania wanahitaji kujua kutoka kwako wewe, na ni mshabiki wa kindakindaki kutoka hapo Usukumani ama pale kutoka Geita Katoro. Hebu niambie, wanahitaji kujua wewe una maoni gani ya mwisho kabisa kuwapa ushauri mashabiki wa Yanga?
Mimi bwana, mimi mashabiki wa Yanga wenzangu, na kwanza nawapenda sana. Ushauri wangu kabisa, hayo mambo ya usajili, mambo ya nini, tuiachie jukumu lake na nilisi na nili uongozi na kwa sababu gani, hata kipindi atakuja Mayele mwingine tena zaidi. Kwa sababu Mayele kipindi anakuja, kwani unajua nani alikuwa na muhimu sana kwa Yanga pale eh? Atakuja Mayele mwingine na atakuja makocha wengine tena. Kwa ushauri wangu akifuata huku kabisa haya ya ligi za mbuzi yanafaa, yanafundisha vizuri sana.
Wewe unasemaje waje katika maligi ya mbuzi huko sasa?
Kuhusu kocha yule lichezaji mfano lile la Marumo lichivavilo. Ndio kwa ushauri wangu bwana mtangazaji. Ukiona ushauri wangu na wewe toa maoni yako sasa. Bali mataweza
Hebu Watanzania wanahitaji wakuage, ama wewe kama wewe unahitaji waage Watanzania, tufunge kipindi chetu.
ni waga wa Tanzania wenzangu eti.
Bwana, maisha ya mpira ni burudani sana. Unaona, kuna nyakati za furaha na nyakati za mawazo. Kwa hiyo unavumilia na kila nyakati. Ndugu zangu mashabiki wa Yanga wa Tanzania wenzangu, tusubiri msimu ujao, ila majirani pale napoona wenyewe hapo kujipanga kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Unawasikia sikia hapo mtaa wa Msimbazi wanajipanga kwa ajili ya Mapinduzi washindane Singida. Yaani pale mambo haya bana.
Bwana, acha nikuage bwana, acha nikuage. Wewe ambaye uliokuwepo unanisikiliza sasa hivi, wananiita Abi Mastori. Sasa hivi tuko hewani na Msukuma kutoka pale Mwanza, sehemu moja Geita, ama sehemu ile ya Katoro kabisa, yuko pale Usukumani, lisukuma ambalo lile ndio la kwanza kusoma lenyewe linajiita hivyo. Mimi kama mimi wananiita Abi Mastori. Nikutakie mchana mwema ama siku njema.